Haya, nimeelezea hivi kukwazwa. Nitaelezea kwa Kiingereza kidogo ili tuweze kuelewa, kwa sababu pia tunarudi tuweze kulika tumetoka wapi na ni nini tunaongelea kuhusu hiyo kukwaza ama kukuwa offended. Inaweza maanisha to upset someone, upset. Yeah? Inaweza maanisha ku cross the line. Umepita line. Kuna mtu anaweza kuambia, hey, sasa mahali umefika umepita mipaka sasa. Kuna mtu anaweza kuambia umepita mipaka. Kulingana na vile najua umecross njia yangu. So it means to cross the line. To make someone to feel disrespected. Hiyo pia inaweza kuwa ni kukwazwa. Unafikiri ya kwamba mtu amefanya ukose heshima, amekuondolea heshima. Wakati mtu anafeel umeondoa heshima ambayo ako nayo, umemuoffend. Inaweza kuwa ni one way ya kusema umemuoffend. Ukisababisha mtu kuwa aibu, ukiaibisha mtu, hiyo ni offense. Maana jina offense iko na maana, lazima tuiangalie kwa njia mingi ili tuweze kuielewa ni nini exactly. When you say something inappropriate, ukisema jambo ambalo halistahili, kuna mtu kitu unaweza sema asikia hapana, hiyo kitu umesema,
Ambalo halistahili. Kuna mtu kitu unaweza sema asikia, hapana, hiyo kitu umesema,
sisi hatusemagi hiyo jina ama hatusemagi kitu fulani. It is offensive. You can use an offensive word. To make insensitive remark. Sijui insensitive kwa Kiswahili. Insensitive. Okay, ni kusema jambo ambalo okay, hata tutapata hiyo jina, lakini to make an insensitive remark inaguzia hisia, ya? Kuna kitu unaweza fanya iguzie hisia ya mtu, mtu asikia hapana, hiyo kitu ni sensitive kwangu, inaniguza sana, na vile umeisema
Inaniguza sana, na vile umeisema inaniguza kwa njia mbaya. So ukisema kitu ambayo inaguza mtu moyo kwa njia mbaya, hiyo ni offense. So nimesema tutaanza na number 2. Offense, tunaangalia why offense come. That is why we are, hiyo ndio tunaangalia saa hii. Offense come because we make no room for other people to make mistakes. The Bible says, tupatie Luke 17 verse 1. Jesus said to his disciples, things that cause people to sin are about to come, but woe unto that person through whom they come. So offense is about to come. Mpaka Yesu alisema offense can come. So tunasemaga man is to error. Kuna hiyo saying huwa tunasema hivyo, ama tunasema man is not perfect. Tupatie James 3 verse 2. Tupatie James 3 verse 2. We all stumble in many ways. If anyone is never at fault in what he says, he is a perfect man, able to keep his whole body in check. So the Bible acknowledges that tunaweza stumble. Yeah? Na nimesema stumble bado inamaanisha kukwazwa. Haya. Tumesema kwa sababu ya tukikosa kuweka room ya kwamba mtu anaweza kukuoffend, inaweza fanya mtu akuwe offended. And I want to ask a question. Nitauliza watu watatu. Tupatie microphone kwa haraka kwa sababu ya wakati. Nataka niulize Reverend. Haya, nimegojea mpaka upate ili usipate nafasi ya kufikiria. So, je, watu ambao wako juu yako, tuseme kama overseer wetu, ni possible kukuoffend? Na wakikuoffend unafaa kufanya nini kwa sekunde?
Tueleze, ni possible kukuoffend?
Bwana asifiwe. Hiyo mwalimu wetu ameniweka kwa mtego wa haraka. Lakini nitajibu niseme ya kwamba ingali tuko wanadamu na wale wako juu yangu ni wanadamu, kuna uwezekano ya kuweza kupata jambo ambalo linaweza kuoffend ukiwa chini, lakini zaidi ya yote ni kuwa wepesi wa kuachilia. Amen.
Thank you. Tuweze kumappreciate. Amesema ile kitu nilikuwa nataka aseme. Na amerejelea tu ile point nimesema ya kwanza, nikasema man is not perfect. Archbishop, bishop, overseers, reverend, pastors. Yes, they are men of God, but they are man. Man. First, they are man, then of. Sema man of God. Sema man of God. Si ndio? They are men of God. So they are first man. Venye tu wewe uko. So they can make mistake. Na wakati wewe kama tuseme mshirika, sababu tuko katika kanisa, hauweki nafasi ya kwamba yeye ni mwanadamu. Ingalikuwa yeye ni mchungaji, ingalikuwa yeye ni elder ama hata kiongozi, anaweza fanya makosa. Makosa ambayo inaonekana ni makosa. Lakini ukikosa kuweka useme ni kweli, yes, yeye anafanya kazi ya Mungu, lakini pia yeye ni mwanadamu na tuko na weaknesses. Si kila mtu ako na weaknesses. The Bible acknowledges that we have weaknesses. Yeah, na tumesoma hivyo, we all stumble. Yeah? Haijasema the church congregation stumble ikaacha pastors, haijasema kuna watu, inasema we all stumble. This is James. We all, mpaka James anasema we. Na James alikuwa bishop. So ni good unaweka hiyo room ya kwamba hata mchungaji wako anaweza kukukosea. Yeah? Kiongozi anaweza kukukosea. Hebu patia kijana mmoja nimuulize swali. Enda pale kwa haraka. Patia kijana mmoja. Huyo mwenye ako hapo wa kwanza huyo. Huyo. Haya, nataka kuuliza hivi. Mzazi akikukosea unafanya nini? Unafaa kufanya nini? Mzazi, na unasikia kabisa ume cross the line. Mzazi ame cross the line. Kwanza utuambie ama ni possible. Mzazi anaweza cross the line, alafu tuambie unafaa kufanya nini? Simama kwa haraka. Simama, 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 simama.
Ni possible mzazi kukosea. Na ukiona mzazi wako amekosea, unafaa kwanza kumwambia ndio upate ease ya kutulia kwanza, juu usipomwambia utakuwa tu unafanya moyo wake kuwa difficult. So mi naona unafaa kumwambia then solve ajue amekosea.
Okay, to appreciate. Yeah, I am looking first kwa watu ambao wako na authority, kwa sababu we expect the people in authority, tuna expect wazazi and tuna expect wachungaji wakuwe better than us. Na hata the Bible inataka hivyo, beyond reproach, but they are still men. Wazazi ni binadamu. Yeah? In as much as ndio wanaongoza sisi vijana ama watoto, wazazi wanaweza kosea. Yeah? It is possible mzazi ku cross the line. Ni possible. Yeah? So it's good to, kama kijana unajua ya kwamba, ama kama mtoto, ya kwamba mzazi ni mwanadamu na anaweza cross the line. Yeah? Wale watu ambao tunaongozwa, watu ambao wako juu yetu wanaweza cross the line. Na tutaona tukiendelea vile ambavyo tunafaa kufanya. So tumesema those people in authority can wrong us. Fathers can wrong us.
Na fathers kwa Biblia, kwa hapa nimeitumia kuelezea authority. Father sana sana inaelezeaga authority. Inasema watu ambao wako na authority. Yeah? So hapa nikisema fathers can wrong, nasema mtu yote ambaye tuseme alikushika mkono mahali, akakuinua, akakuvukisha ng'ambo kwa sababu ya one thing or the other, akakushika mkono, he is a father. Yeah? Whether he is a lady or a gent, he is a father because he is the one who he took you, akakunurture, akakuweka mahali. Yeah? And how those are fathers. Watu ambao huwa wanatusaidia kukua, wanatushikilia. Wanaweza kuwa hata sio wazazi directly, ni mtu tu amekusaidia. Anaweza kusaidia kwa biashara, anaweza kusaidia kwa idea. Those are fathers. Yeah? Mtu hapa ambaye anatushikilia mpaka tukue, anatushikilia tu mpaka tukue. Those people can also wrong us. Yeah? Na unaona ni watu ambao wametushikilia tusimame, alafu wanatukosea. Je, tunafaa kufanya nini? Tunafaa ku burn bridges? Tuseme sasa, yes, ulinishikilia, umenilea, lakini hapo mahali imefika sasa useme sasa ni X. So I'm trying to provoke your thoughts, eh? So know that fathers, watu ambao huwa wanatushikilia, wanaweza kosea kwa sababu ni wanadamu. Despite the fact that ni wao walitushikilia kukua, wakatuambia usifanye hivi, fanya hii, hii inaendaga hivi, hii ni hivi. Pia wao wanaweza kosea kwa sababu we expect so much from them. Those people who hold us hand, wale watu wanatuinua, pia wanaweza fanya makosa. And I've noted, I'm trying now to answer the question on what we should do when people in authority huwa wanakosea. Fathers are not people that we cut off with relationship. Yeah? Wakati wametukosea, hao watu ambao wanatukuza, watu ambao wanatunacha, usi burn bridges. In fact, wacha daraja iachwe. Let it be open. Ati anaweza kukufikia na wewe unaweza mfikia. Yes, mnaweza kosa kuagree na hiyo inaweza fanya maybe mkue apart, but unaacha daraja ikue hapo. Hiyo nimesema afadhali nipeane hiyo the solution to that. It is good. When people in authority offend you, you must solve it with honor and respect. Yes, kama vile kijana ametuambia pale, you are supposed to address it, but how do you address it? You must address the fathers, ama watu ambao wako juu yetu. Lazima tu address hiyo issue, tuambie Yesu ulinikosea hapa na hapa, lakini kwa heshima. Kwa heshima. Number two, on say number three now. Nitapeana number one tukimaliza. Assumption is the mother of all mess up. Assumption is the mother of all mess up. That is number two. 90% of offense inatoka kwa sababu umeassume. Watu huwa wana assume kwa nini? Why do people assume? Because people try to guess what inform people's action, and therefore you make conclusion based on your assumption. So, kwa sababu tumesoma na tumejua mambo mingi, tunachukua information mingi, especially from media, from schools and everything. Kuna mambo mingi tunajua through even experience. Wakati watu wamekukosea ama mtu amekukosea, badala ya kuclarify whether mtu anaweza kuwa anaongea kitu akasema kitu ukasikia kama ni wewe ametarget, ilhali sio, it has nothing to do with you. So unakuta mtu ako offended because ameassume mambo mingi, na hii huwa tunajikuta kwa hii mtego tukiwa watu wengi. Yeah? We assume, tuna assume. Yeah? So it's good to get the clarity of information. Just usiwahi assume, don't assume. Yeah? Kuwa na moyo mzuri wakati una approach mambo. Yeah? I've noted that people can take things personal.
Mtu anaweza sema hivyo unaongea ama hivyo unafanya kwa sababu uko na pesa. Mimi sina pesa, unafanya hivyo ili kwa sababu uko na pesa. Unafanya hivyo kwa sababu uko na nguvu na mimi sina nguvu. Yeah? Mtu anaweza assume. Hizo ni vitu ambazo tunafanya, tunakutaka watu wako nazo kwa sababu ya low self esteem. Yeah? Wakati mtu wako anajichukulia kuwa wa chini, every time mtu akiongea kitu unakuta anachukua hiyo kitu personal. Anasema huyo mtu anasema hivyo kwa sababu niko chini, ama unasema huyo mtu anasema hivyo kwa sababu sijasoma. Hiyo watu wanajikutaga hapo. Yeah, kwa sababu sijasoma, that's why hiyo idea unaipeleka hiyo direction. Kwa sababu sijasoma, unanidharau kwa sababu sijasoma. That's what watu wanasemaga. So mtu anakuwa offended. And that is an assumption. Una assume watu wamesema kitu ama wamefanya kitu kwa sababu wanataka kukudharau. So never assume. Assuming inafanya mambo ikue mess up. So enda kuta mtu, afadhali hata umuulize na ulimaanisha nini kwa upendo. Yeah, usikuwe already umejudge, hapana, kwa upendo it's good to get the clarity of things. Nataka kurudi kwa number 1. Number 1 cause of offense, unaweza iweka tu ikiwa number 4 ni sawa, is clashing of expectation and value system. There is what vile kila mtu hapa amelelewa, vile elder amelelewa, yeah? Vile director wa mama amelelewa. Kuna vile zile vitu kwao ni hawezi fanya, lakini ukienda kwa kina elder hazikuwa na issue. Lakini kwao vile wamelelewa hiyo kitu, yeah? Kuna mtu huwezi respond, you cannot just respond to an elder person, you just respond tu, useme tu amesema na wewe ujibu tu, yeah? Kuna that is a no go zone, yeah? Lakini kuna mtu tu amelelewa haikuwa issue, mzazi wake hakuwa na issue, alikuwa anasema na yeye anamwambia na hana offense. So unaweza kuta ya kwamba vile tumelelewa, vile ile mambo tunajua hii hivi ndivyo ndivyo mambo inafaa kufanywa, yeah? Kwa culture zetu ama kwa katika tuseme culture zetu vile tumelelewa, kuna vile tunasemaga hivi, hii kwetu haiwezi kuifanya hivi. Wakati unaenda unaona mtu mwingine anafanya vitu zenye kwetu hamfanyagi, ni no go zone, unaweza kuwa offended. So inakuwa hauelewi, haieleweki vile iko. Expectation are informed by personal experiences, cultural norms and social interaction. So vile una expect watu kubehave inalingana na hao watu wamelelewa aje na wametoka wapi. Yeah? People from Western, there is the way they may behave and they are okay. Yeah? People maybe in Central, there is a way they behave. And probably there is somehow a person from Western, kuna vile anaweza ongea aseme, usikie mtu amesema, ai, na huyo mtu mbona anaongea hivyo? Yeah? Mbona anaongea na in such a way? Because vyenye amelelewa kwao ni norm, lakini kwenu it is a no go zone. So those things huwa zinafanya mtu akuwa offended. Also or religious belief. Unaweza kuwa tuseme maana maybe watu wengi tumekuja hapa tumetoka mahali kwingine, hata tumetoka kanisa zingine. Vile mlikuwa mnafanya kanisa yenu, vile mmekuwa mkifanya tradition, unaweza kuja tuseme kwa hii kanisa ukuta wafanye hivyo, na hiyo inaweza fanya ukue offended. Mbona hawafanyi hivi? Mbona hawafanyi hii? Mbona hawafanyi hii? Lakini huku unakuta wanafuata in a certain way, lakini kwenye ulikuwa unakuta vile ulikuwa unaamini unakuta sio hivyo. Kuna adjustment, yeah? So hiyo inakaa ni kama ina crash na vile umezoea. Another thing, na hii tutaiangalia kwa undani, it is still under clashing expectation, ni personality. Personality. Hii tutaiangalia kwa undani kidogo. Personality, sijui nani atatuelezea personality ni nini.
Tia Baba Abia tuambie personality ni nini? What is personality? Kwa haraka. Ako hapa? It is a personality trait. Hiyo nataka tuiangalie kwa ndani kidogo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kulingana na vile naelewa personality, ni yale mambo umedevelop ndani yako, umeyawachilia mpaka yakakuwa ni kama ndizo njia zako za kuchukua mambo na la kufanya vitu.
Yes, tumpigie makofi. Anamaanisha maumbile. Maumbile yetu. Ni vizuri kujua hivi. Maumbile si ya shetani, maumbile ni Mungu, creator, kuumba. Maumbile ya kila mtu ni ya Mungu. Mungu ndiye huwa anatuumba. So unakuta ya kwamba sisi tuko na utofauti wa maumbile. Maana hiyo ni hali ambayo huwa inafanya watu wakosane sana, maumbile. Kwa sababu vile wewe umeumbwa, unaweza kuwa unafikiria watu wote wanafaa kuwa hivyo. Ya? Na hiyo inaweza leta shida. So, personality is given by God, and thus all personality are for the purposes of God. Pia zile tukiangalia tunasema ai na hii, na tutaiona. They have an objective. They are used for the objective of God. We all have personalities varying in different degrees. So maumbile ya mtu nitaiangalia kwa njia nne. Labda mmewahi zisikia kwa njia nne. Kuna watu wanaitwa choleric. C H O L E R I C. Kuna watu wanaitwa melancholic. M E L A N C H O L I C. Nataka uishike vizuri. Kuna watu wengine wanaitwa sanguine. Usijalishwe na vile hiyo jina inatokea, ni sawa, tutajua tu. Sanguine ni S A N G U I N E. Na kuna watu wengine wanaitwa phlegmatic. F P, oh, sorry, P H L E G M A T I C. So watu wote, kila mtu akona hii maumbile yote. Lakini unakuta watu wengine kuna moja iko juu ya zingine ama mbili ziko juu ya zingine. So hizo mbili ndizo huwa zinaonekana sana. Na tutasoma inamaanisha nini. Haya, tuanze na ya kwanza, choleric. Ni watu gani ambao ni choleric? So tukitaka kujua tutaangalia behavior za hawa watu. Watu ambao ni choleric. Nikitanguliza ili ujue choleric, usishangae na jina. Wewe understand hivi. Ni mtu ambaye people who akiweza kuwa mahali, he will take charge. Hata hamtajua, lakini mtakuta ni yeye amechukua, ni yeye anamuongoza. Hiyo inatoka, hiyo iko tu, inatoka tu hivyo. Utakuta amechukua ushukani. He will take charge. Hiyo iko juu, hiyo degree yake. Akona zote lakini hiyo iko juu sana. Yeah? Hamwezi kaa tu hivyo, hapana. He will take charge na atamwambia sasa hapa lazima tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Na mtamfuata kwa sababu yeye ndiye akona hiyo kitu imewekwa na Mungu ndani yake. Ni mtu ambaye ako ambitious. Sijapata neno nzuri ya ambitious, lakini venye tunaielezea utaelewa haraka. Ni mtu ambaye anaweza onekana kama ni controlling. Anakucontrol na kuambia tufanye hii, haya tufanye hii na tufanye hii. Na ujue sisi wote tuko na hizi vitu. Ni vile moja inaweza kuwa juu. Na kila mtu, na tumesema hivi. Hizi vitu ni Mungu ameweka na ziko na sababu yake. Pia hiyo controlling iko na sababu ya Mungu. So ukiona mtu ambaye anajaribu kucontrol na kwambia fanya, sasa hapa tunafaa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Tafadhali usikwazike.
Tunaongea mambo ya kukwazika. Hiyo kitu iko ndani yake na ni Mungu ameiweka ya kucontrol mambo. Ni mtu wa kudelegate. Hey, wewe fanya hivi na wewe hivi na wewe hivi. Yeye ndiye ana take charge na anatuongoza. Ni mtu anaweza kuwa insensitive. Kwa sababu yeye tumesema ako ambitious, anatakaga mambo yaweze kufanyika. Anaangaliaga goal, anasema tunafaa kufanya nini hii. So katikati ya kufanya hiyo jambo, kwa sababu yeye lazima hiyo mambo ifanyike, unaweza kuta ya kwamba mumekibizwa sana, unaweza kuta ya kwamba masaa mmesonga, unaweza kuta ya kwamba hakuona wewe ulikuwa weak na kitu fulani, yeye anashangaa bona kazi fulani haiendelei vizuri, mbona kazi fulani haifanyiki. Kwa sababu Mungu ameweka hiyo kitu ya ndani yake ya kuaccomplish. Ni mtu goal oriented, anaangaliaga ni pale tunaenda, lazima tufike hapo. So hapa katikati kunaweza kuwa na casualties. That's why nimesema hivyo, insensitive. So anaweza kuwa insensitive kwa sababu akili yake haijatengenezwa kuangalia sana. Kuna wale wako wanaangalia sana, lakini huyu ni pale tumeangalia tutafika. So huyo mtu lazima mfike mkiwa na yeye, lazima mfike. Because tumesema they are insensitive because they must achieve what the goal is. Na tumesema they are goal oriented. They are achievers. Hawa lazima wa achieve. Lazima wa achieve. They are risk takers. That's why tumesema wanaweza kuwa insensitive kwa sababu whether hapo kuna risk, yeye anafungua biashara hiyo, mambo ingine kama ina fail ifail, lakini yeye already ashafungua. Nyinyi mkiongea yeye na hii inaweza kuwa na hii na hii na hivi na hii, wewe unafanya investigation ama inaweza faulu, yeye ashafungua na anaendelea because he wants the goal to be accomplished. Yeah? Na yeye ni risk taker. He will take risk. Multitasker. Yeah, he is a multitasker. Ni mtu wa kufanya kazi hata mingi zote anazisukuma. Na tumesema ya kwamba mkumbuke ni controlling na ni delegator. Yeah? So atakuwa kila mahali akiwa ameangalia pale tunaenda. He sees opportunities. Opportunity yote ambayo inanifikisha pale, huyo anaonaga, anaionaga immediately na anaitumia. Dominate or domineering. Ukiona mtu ambaye ana dominate sana, usishangae ni kwa nini. Ni kwa sababu hiyo iko ndani yake. Na kuna watu wanatumiaga jina kiberebere. Si jina mzuri, lakini tuitumie tu for the sake of kusoma. Yeah? Huu ni mtu ambaye ana dominate. Kwa nini ana dominate? Kwa sababu he is a multitasker. Mkumbuke hivyo. Anataka kazi zote zikuwe zinaendelea, na kitu muhimu lazima to achieve goal ambayo iko pale mbele. Yeah? So utakuta ya kwamba on the course of hataki mambo moja iharibike, ako hapa na ako pale na ako pale na ako hapo. Yeah? Na ukumbuke ya kwamba ana control, he is still controlling, he is multitasking. So definitely he will end up dominating. So unaweza kuta ya kwamba unakwazwa na huyo mtu ambaye amedominate kila kitu, kwa sababu anaangalia pale, ile ndio objective. Hataki kitu kiharibike, anaangalia pale na anasema sasa lazima, lazima na lazima. Na hiyo dominating inaweza fanya mtu amchukulie as insensitive. Mtu anaweza kuwa nini? Anaweza kuazika kwa sababu ya hiyo. You can and they are also stubborn and they are competitive. So kuna negative na positive ndani ya huyo mtu. Twende mtu wa pili, melancholic. Melancholic, hawa ni watu ambao wanakuwaga quiet, hawaongeagi sana. Hawa si watu wa kuongea sana, wanakuwaga quiet. Na ni watu ambao hufikiria sana, they are thinkers. Yeah? So when they are quiet, ujue ni kufikiria wanafikiria. Mambo mingi sana iko kwa hiyo kichwa. Anafikiria mambo mingi sana.
They are organized. They are quiet. Ni watu ambao wamenyamaza, watu ambao ni organized, wanatakaga mambo ifuate utaratibu fulani. Yeah? Lazima ifuate kutoka hapa, next ni hii. Ukiruka step fulani mnaweza kuazana na yeye. Ama kama unataka kwenda mahali fulani, pia anaweza kukukwaza. Yeah? They are very sensitive. Very sensitive. Wewe wakati unaona kitu fulani inaweza leta shida, yeye alionea na huko 18. Before kikombe ianguke, yeye alikuwa ashaona. Wewe unaona ikianguka, yeye alikuwa ameona vyenye umeweka hiyo kikombe mwisho mwisho, hata kama haitaanguka saa hii, inaweza anguka in the next 3 hours. So anaweza kuwa anakuambia mambo ya 3 hours to come, wewe ukiangalia unaona kikombe iko sawa. Kikombe iko sawa, haijaanguka, iko pahali tu kwa meza iko sawa. Lakini yeye sasa apiga hesabu, akafikiria, akaona hapa hivi ndivyo itaenda, tuseme ni mtoto anacheza, venye anacheza hapa hivi hivi, hii itachangia hii kikombe mwisho mwisho itaanguka chini. Lakini wewe ukiangalia, wewe unaona kila kitu iko sawa. Lakini yeye ashafikiria. Yeah, so they are thinkers. They are perfectionist. They are perfectionist. Na ukumbuke kama they are very sensitive, hao kufungua biashara wanaweza chukua mwezi moja ama mbili. Wakati kuna mtu yeye amefikiria tu, amepitia mahali tu akaona haya, na hapa hii nyumba iko empty. Anaingia, analipa, hata kama hana pesa zote, tuendelee yake. Objective ni kazi ifanyike na iendelee, ama tutafutage stock tukiendelea. Huyo ni mtu wa kwanza tumesoma. Yeye hajali. Haja ni pesa zipatikane. Huyu lazima akae chini, afikirie na angalie hapo ama biashara ziko aje. Apige hesabu zake zote aone kweli hii biashara itafanya kazi. Na tunaona huyu mwingine wa kwanza apigi hesabu. Yeye lazima ni opportunity imepatikana, twende, hizo vitu zingine zitasonga. So huyu ni perfectionist. Lazima kila kitu ikuwe kwa line, lazima apige hesabu zote. Nimesema he is thinking, he is a thinker. They are normally very serious. Serious tu inatokea tu kwa wao, wako hivyo. They are like that. Yeah? They are not that fun. They are normally very serious. Yeah? They are detail oriented. Wanataka details. Umesema aje? Haya. Hii, aha, na hii, na hii. Hao si watu wa kuambia mambo general. Lazima uwapee details. Wanataka kusoga mambo ikiwa mambo ambayo imepangika. Lazima umpee details. Yeah? Na kuna mtu atakagi hizo details. Wewe sema tu kenye unasema uende. Ama umalize. Yeah? Lakini kuna mtu anataka details. So wewe ukikaa hapo na mtu anaweza kukukwaza kwa sababu anaweza kukuuliza maswali mingi sana. Atakuuliza maswali mingi. Na wewe hutaki maswali, unashinda sasa nini hii tunashinda tukiulizana maswali? Ni kwa sababu yeye hatakagi mahali kutaingia danger. Anafanya hesabu, anataka kujua hii hesabu yenye unanipigisha, anataka kuipitia aone kama inaweza tuweka kwa shida, because he is a thinker. Yeah? So lakini wewe unaweza kuwa offended na huyo mtu ambaye anakuuliza maswali mingi because he want to be very safe. He is very sensitive. Hataki kitu ambaye inaweza leta shida. Tumesema he is sensitive. That's why he is taking you through step. Lakini unaweza udhika. Unaweza kuta umeudhika kwa sababu ya hiyo. Logical. Yeah? So hao ni watu wanapigaga hesabu, wanaona hiyo kitu umesema ina make sense ama hai make sense. Watu wa kuangalia ama hiyo kitu ina make sense ama hai make sense. So he is thinking. He is a thinker, mtu wa kufikiria. Na ukumbuke ya kwamba he is quiet. Hana time ya kupiga kelele, time yake mingi ni kufikiria. Always prepared. Huyu ni mtu ambaye by the time unasema ati mlisema tufanye hii, alijipanga kitambo. By the time unafika hapo, yeye ashajitayarisha na kila kitu iko sawa. These people are always prepared. Yeah? So unaweza kuta hawa watu wakikwazwa na wale ambao normally ni watu hawakuwagi very organized.
They follow rules. Kama sheria inasema ni hivi, ni hivi na ni hivi. So wewe ukikuja kusema ati tunaweza fanya kitu kingine tofauti, ataona hapana. Sheria si inafaa, sheria ni aje, ni hivi basi tufuate sheria. They follow rules and regulations strictly. Yeah? Pia hapo inaweza kuta mmekwazana na mtu kwa sababu atakwambia sasa unataka kupita hapa lakini sasa sheria inasema hauwezi pita, lazima itabidi tugojee system vile inafaa kukuclear, lakini wewe uko na haraka, una shida, mbona huyu mtu haelewi? Yeah? They are rigid. Ni watu ambao ni gumu kuwabadilisha mawazo because remember they follow rules. They are good at preventing problems because tulisema they are sensitive. So before problem ifanyike wanakuwa wameionea mbali, so they prevent problems. They are prone to depression because of overthinking. Hawa ni watu ambao utakuta kwamba wana sink kwa mawazo, kwa depression, kwa sababu wanafikiria sana. Yeah? And everything lazima waifikirie. Whether ni kitu baya imefanyika, lazima waiprocess. They will process it whether you like it or not. They will sit and process it. Yeah? So unakuta ya kwamba ni watu wanaweza ingia kwa stress. They are deeply affected by tragedy. They are difficult to please. They are very difficult to please. Kuna kibarua hapo kuwafurahisha kwa sababu ya zile mambo ziko kwa kichwa yao, what they are thinking and all those manner of things. Remember they are very serious people. Si watu wa jokes hivyo sana. Na tumesema hizi vitu kila mtu ako nazo, ni vile watu wengine degree yazo iko juu. Yeah? Unakuta mbili ziko juu. Na unakutaka sana sana mtu ako na hii, mwingine ako na hii, ziko opposite. Haya, twende hiyo ingine ya tatu. Sanguine. Sanguine, for the sake of kuelewa, sanguine ni wale watu wa kiberebere, na hiyo hawaogopi hiyo kiberebere, hiyo wanaifanya tu live and direct. Sanguine lazima uwaone. Hebu sema lazima. Lazima uwaone. Usipowaona wewe jua tu lazima utawaona. Ukiwa assume lazima either na wewe basi ujue utasikiza kelele yao basi. They will become a bother. Yeah? So sanguine, tuanzie, they are very insensitive. Na si ati wanajua, hawajui. Hiyo tumesema hii ni maumbile ya Mungu, ni Mungu imeweka hivyo. Very insensitive. Anaweza sema kikitu na hajali, lakini wewe umekwazika. Na hata anakuchekesha, anaweza shindwa sana hiyo kitu inaweza kukwaza aje. Hawezi, hata hawezi ona kitu. Yeah? Kwa nini tunasema they are very insensitive? They are very loud. Sisi tumesema hawa they are quiet. Hawa ni loud. Hata hawa wanaweza jiongelesha wakiwa kwa nyumba peke yao. Unaweza ukiwa nje unaweza sikiza ushinde kama kuna watu wawili, lakini anaweza jiongelesha na hana shida. Anaweza jiongelesha kwa nyumba na si ati amechizi. Anaweza ongelesha vyombo, anything. Kwa sababu si mtu wa kunyamaza. So si ati juu hamko ati mfikirie sanguine atanyamaza. Ataongea na sufuria na meza na kila kitu na TV. Na ikisema hivi ni yeye anasema hivi. These are sanguine. Ni Mungu ameweka hivi. They cannot keep quiet. They have to talk. They are very, not just talking, they are very loud. Yeah? So lazima mjue yako. Msipojua, yes, you have to. Hivyo ako hivyo. They are very outgoing. They can be everywhere. Wanaweza kuwa mahali popote. Yeah? Huyo ni mtu mnaweza achana na yeye hapa, aambiwe nasi twende mahali fulani. Yeye anaenda. Fun. He is a person of fun. That is the other thing. Yeah? They are very fun. Kitu yote ambayo inafurahisha. Huyo ni mtu atasonga na hiyo. Twende wapi hapo? Oh, sawa, si twende. Mahali kwingine ambapo kuna fun. Huyo si mtu ambao ni wa kukaa mahali kumeboeka. Hapana. No way. They are very social.
Very social. Yeah? As opposed to hii yenye tumesema melancholic, these are not social people. Hao si watu wa kuja kukusumbua. These hawa watakutafuta wewe kama unawaassume, yeye hawezi kukuassume, yeye anakutafuta cha nguvu na atakuongelesha, na akiona unajifanya hutaki kumuongelesha ataenda aongeleshe huyo mtu mwingine, na anaongea na unasikia kenye anasema. So either way lazima mjue yako area, si ndio? It is the way they are. They are very social. Yeah? So there are people who will build relationship with so many people. Yeah? Huyu ni mtu hata ukiweza kuwa stranded, yeye atakusalimia. Yeye akipatana na stranger lazima akusalimie. So hata ukiweza kuwa uko mahali kugeni upatane na yeye atakusalimia, na si ati anakujua. Ni hivyo tu, ako tu hivyo. You just atakusalimia na kuuliza, hey, na unaonekana unaenda wapi nini? Hamjuani, yeye mmepatana na yeye hiyo siku. Yeah? He will want to talk because that's how he or he is. So that is a person who is a sanguine. He is very friendly. Very friendly. Yeah. Hiyo iko tu ndani yake. Anapenda furaha, ni mtu social, kila mtu utamuona, kila mtu ataimingo na kila mtu. Watoto, ukimkuta kwa watoto watacheza na watoto. Wanaweza fanya kitu yote watoto wanafanya, na yeye haoni kama ni shida. Anaweza fanya anything na watoto as long as watoto ndio wako available hiyo wakati. So atatumia hiyo audience ya watoto. Yeah? Akienda kwa hao watu wengine ata make sure bado he is felt everywhere. He will fit everywhere all round. Akienda kwa vijana yeye hajali nyinyi mnasema aje. Yeah? Ata mingle na vijana na atafanya kenye wanafanya na hata haona shida. Yeah? They are easily bored, especially things to do with job. Oh, hawa ni watu ambao wanaweza boeka na kazi ambao ni boring. Ukiwapatia kazi na kazi haifurahishi tu, ni kunyamaza, hakuna nini hivyo, watu wanaboekaga haraka sana. Utamkosa hapo. Huu ni mtu wa kazi ambao ni exciting, na tutaona ni kazi gani wanafanya. Actually tutaona wote what is ni nini sana sana unakutaka wanafanya. They are very lively. They are warm-hearted. They are flashy. They are also very romantic. Sema romantic. Semeni romantic. Yeah. They are exaggerators. Huyu anaweza kuambia kitu lakini ameongezea chumvi mingi sana, kwa sababu anataka hiyo conversation kama ilikuwa anaona nikikwambia hii mambo itaishia hapa, wacha niongezee maneno mawili matatu manne at least tuongeongee na wewe. So they exaggerate. They are shameless. We ukisema ati ako na kiberebere, hata hayuko huko, hata hawezi jua. We semaga ati yeye ako na kiberebere. They are shameless. Yeah? They will go and do what they want to do. Hawaogopi. They are too happy. Unajua kuna difference ya kuwa happy na too happy. These people are too happy. They are always very happy. Nimesema they are too loud. And these are people who they love to shine. Yeah? Wakati wewe unapiga hesabu ya venye utatumia pesa, akiweza kuambia venye anaplania pesa yake, unaweza hata fikiria kumcharaza kofi. Yes, unaona, yes, maybe he's not that financially stable. Wakati wewe unapanga hii nitafanya hii na hii na hii na hii, yeye anaweza angalia hivi aone, anaweza pangia hizo vitu zenye si first, si priority. Kwa sababu yeye tumesema ni mtu ambaye anataka kuonekana. So kitu kama nguo hiyo, ujue between nguo na chakula anaweza choose nguo, wacha nilale njaa lakini nikuwe na nguo ama kiatu. Hiyo kiatu ninaenda nayo nyumbani, wacha niende nilale njaa. Because that their nature. Yeah? That's how they are made. Because of time, wacha niende kwa hao wengine. Phlegmatic. Number 4, ambao ni ya mwisho. Phlegmatic ni P H L E G M A T I C. Phlegmatic ni wale watu ambao they love peace. They are peacemakers. Wakati kumekuwa na conflict, hawa ni watu ambao wanatakaga mambo itulie. Wewe ndiye wewe unapigana na huyu, anaweza ongea na huyu amtulize, na anaweza ongea na huyu pia amtulize. Yeah? They are peacemakers. They are mediators. They are okay with the status quo. Yeah? Sio lazima tuanze kufikiria mambo makubwa. Hapana. Si tunaweza kaa tu venye tuko. Tunaweza kaa hapa. Yeah? Hapa tuko sawa, si lazima tuanze kufikiria ati mambo mingi. Yeah? Huyo ni mtu ambaye anakuwa okay na si lazima mambo ikuwe imewekwa raifu ati umeweka mambo mingi, hapana. Tuko hapa tukae tu hivi. Tusiweke mambo ya stress. Tusiweke mambo mingi ya kusumbua kichwa. Those people are normally like that. They are okay with the status quo. Hawa ni opposed na hawa kufikiria. Hawa si watu wa kufikiria sana. Hawa ni watu wa kurelax. Yeah? Remember, hawataki hata mahali wanaona wewe na wewe unapigana. Heri hata kama ninakuchukia, yeye anakuja, hata kama anakuchukia atakuja akuongeleshe utone down. Na pia huyu mwingine atakuja akutone down. Kukuwe na amani, kusikuwe na mtu ambaye anaharibu mambo. Yeah? Mambo ikue at a certain level. They like stability. Ndivyo tumesema wanatakaga mambo ikue. Tusiweke mambo ya juu sana na tena tusiende chini sana. Tukue tu tuko mahali. They are not ambitious. They fear the unknown. Si watu wa kufanya hiyo maamuzi ama kuangalia mbele sana. Wanaogopa sana hiyo vitu zenye hawaelewi. They are normally very calm and they are caring. They resist change. Yeah, they resist change. They are also associated with low self-esteem. They are also too compromising. Yeah? Kwa sababu tumesema ya kwamba hawatakagi mahali ambapo hakuko stable. Yeah? So wanaweza compromise ili wewe uridhike na wewe. Nyinyi wawili ili mridhike, ana compromise na nyinyi wote wawili ili mridhike. They are non-participative. Hao ni watu ambao mkisema tuchangie hii na hii na hii, wao hawapendagi sana kuchangia sana sana. Wanatakaga mambo venye ilikuwa muache tu ikae hivyo. Hata anashindwa mbona mnataka tugeuze mambo. Si mambo tu remain hivyo. And that's the way they are. Yeah? They are not so much in participation. Ati tufanye hii na hii, hapana. Wanatakaga mambo venye iko tu, wacha tu ikae venye iko. They are very diplomatic. Na nimesema hivyo because they are mediators, they are very diplomatic. Yeah? They want, hata kama ni wewe umekosea, okay, na wewe ndio umekosewa, all what I handle those people to waweze kuwa pamoja. They are also very loyal friends and they are also very sincere. Okay, so what I want to say, I hope kila mtu ameweza kusikia mahali yako. Na tumesema ya kwamba kila mtu ajue ya kwamba hizi si vitu ambazo kila mtu ako na zote, lakini kuna zingine ziko juu sana kuliko zingine. So usikuwe offended na mtu wa kiberebere tafadhali. Ukiona mtu ako na kiberebere usikuwe offended. Ni hiyo iko ndani yake. Na hiyo kiberebere yake ndio inafanyaga huyo mtu ni mzuri wa marketing. Those people are good in marketing. Kwa sababu tumesema hao ni watu wa kuongea. Yeah? Whether you like it or not, lazima ujue kenye wana market. Yeah? Ni watu, they are around, so lazima usikie ni nini wanauza. They are social, they are friendly. So hao ni watu ambao utapata kwa reception. Because they want to talk to you first, they want to talk. Yeah? Yeah, they want to talk. And they want, ni watu ambao ni social, wanataka mtu, they want to relate with the people. Hao ni watu ambao utakuta kwa human resource. They want to deal with the people. So they are marketers. Yeah? Ni marketers, ni watu ambao wataongea sana. Pia ni watu ambao utakuta kwa entertainment industry. Hawa watu unakutaka ni Those people, especially in stations, tuseme in radio station and TV station, most of them utakuta ni masanguine. Ni watu wanapenda furaha hapa na hapa, hii na hii mambo. Na hata if you look to them, we call them celebrities. Yeah? You see them with expensive cars. Hata unashindwa, na mtu kwani analipwa mshahara gani? Yeye vile ameumbwa lazima akuwe na level ya juu. Hivyo ndivyo ameumbwa, lazima akuwe mahali anaonekana. Yeah? So hamwezi kuwa mmesema sasa sisi tuende na gari moja, atatafuta gari expensive. Afadhali akae nyumba ya single lakini akuwe na Mercedes. Kwa sababu yeye that's how he is. He is made to outshine, outgoing. Ako hivyo. So hao watu they love fun. So that's why the entertainment industry. So tukiwa na hao watu hatuwezi boeka. So ukiona mtu anapiga kelele sana mahali mko, maybe kwa kikundi mahali ama hata nyumbani, ukiona mtu anapiga kelele, tafadhali, yeye hanyamazagi, tafadhali ujue ya kwamba ako hivyo. Kuna kitu iko ndani yake Mungu ameweka ili aweze kukua, kwa sababu yeye industry yake ni ya kudeal na watu, kufurahisha watu. Tukikosa hawa watu kwa hii dunia, tukue na hawa watu thinkers, hata sijui kunaweza kuwa aje, kumekuwa tu kumenyamaza. Lakini kwa sababu ya hawa watu ambao they are very loud, they don't care, wana make kukue na furaha, kunakuwa kuzuri. Hawa watu ambao tunaita melancholic, those who are thinkers, ni watu ambao wanafikiria mambo. Watu huwa wana invent, they invent solution. Ni mtu akikaa tu hivi afikiria, anatoka na solution because he think. Mnaweza achana naye hapa, nyinyi mumeenda nyumbani, lakini yeye ameachwa akifikiria na hii solution ya hii kitu ni aje. So these are engineers, yeah? People who invent things, scientists ambao huwa wana invent vitu. These are thinkers. So na Mungu amewaweka kwa sababu they are thinkers. The way they are, wanaweza kuwa na vitu ambazo ni negative kama kukua serious na nini, lakini hiyo ndio inafanya waweze kuachieve hizo vitu ambazo ziko. So ukiona mtu ambaye ako quiet, ako sensitive, ako ni perfectionist, asikukwaze tafadhali, ako hivyo. Tukasema huyo mwingine anaitwa choleric, mtu ambaye ni wa kujituma. Tumesema ni mtu controlling. Usikwazwe na mtu ambaye anakaa ana control, tafadhali. Anataka kuachieve objective. Ma CEO huwa wanatoka hapa. Hawa ni ma CEO wa kampuni. Lazima kitu fulani, hii ndio tunafaa kufanya yeye. Hapo ndipo tunaelekea. So katikati ya kutoka hapa mpaka kufanya hivyo, kunaweza kuwa na casualties. Hivyo ndivyo nimesema. Yeah? Kunaweza kuwa na mtu mwenye speed yake ilikuwa chini, lakini kulingana na vile CEO alikuwa anataka speed tuende nayo, ilibidi tu uachwe nyuma. Yes, haikustahili, lakini tu ilibidi uachwe nyuma ili tufanye hiyo kazi. Hawa ni watu lazima kazi ifanyike. So utakuta ya kwamba they must achieve. Tukikuwa na hawa watu ambao ni melancholic, hawa watakaa sana before tufanye kitu. They are thinking disadvantage, advantages, na inaweza kuwa na shida gani, na hii inaweza kuwa nini. So they are sensitive. So wanaweza kosa kufanya kitu. Yeah? They cannot risk for something. So hawa ni watu wako na imani ya juu sana. Choleric wako na imani ya juu. Yeah? Kuna imani, wako na imani. So wanafanya kitu, tunagojea Mungu afanye hizo vitu zingine. Yeah? Lakini hawa thinkers kidogo unaweza kuta imani yao iko chini kwa sababu Mungu unasema ufanye hivi na nikikosa. Yeah? Unasema utafanya hii na nikikosa kutakuwa aje? So anaanza kufikiria. Yeah? Na tumesema everyone has these personal traits, lakini ni za kutusaidia sisi wote tukue. Hiyo maumbile ndio inaleta ladha katika hii dunia. Watu ambao wanaongea sana wanaleta ladha. Watu ambao wananyamaza wanasaidia sana pia kusikue na kelele sana, kwa sababu wana pause wenye ambao wanapiga kelele sana. Yeah? Watu ambao wanaogopa sana, ambao hawaogopi, wanafanya twende tusonge hatua mbele. Yeah? Kwa imani. Mahali tulikuwa tumesema haiwezekani, wao washafanya na tugojee hiyo mambo mnasema ifanyike ifanyike kama tushavuka. Yeah? So wanafanya tu achieve mambo. So wanatusaidia kufanya hivyo. Yeah? Sanguine.
Hao ni watu wanafanya dunia ikuwe na furaha. Tumesema wanapenda furaha. Dunia ikuwe na watu ambao wako na furaha, kusikuwe kumenyamaza. Yeah? And they are marketers, ndio wanatu market. These are also evangelists. They are evangelists. Ni watu wa kwenda mahali kusema, kutangaza neno la Mungu. Please let us just tufikishe hapo. Maybe tukipata time tutaweza kuangalia what are the remedies, ama ni tunafaa kuhandle aje offense ili tusikuwe offended, na kuna hawa watu wote na kuna hii mambo yote ambayo inafanyika, how should we handle it? May God bless you. Tuweze.